Ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya Pasaka ambayo ametufikisha. Kwa hivyo tushukuru Baba wetu Mungu kwa maombi, alafu tutaendelea katika jina la Yesu. Tuombe pamoja. Baba Mungu, asante kwa sababu umetamalaki juu mbinguni na duniani, na kote wewe unabaki kuwa Mungu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tubariki kwa ibada hii, bariki wapendwa katika jina la Yesu. Jitukuze kwa ibada hii. Kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Karibu sana kwa ibada katika jina la Yesu. Asubuhi hii tunaleta ujumbe wa Bwana kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Eldama Ravine Town Church, kwa neema ya Yesu. Kwa hivyo naanza kwa kusema tafadhali karibu sana kwa ibada ya Pasaka. Happy Easter in Jesus name. Happy Easter, ibada nzuri ya neema katika jina la Yesu. It is unfortunate, ni bahati ya kwamba tunayo leo kwamba tungeshiriki ibada, tungeshiriki meza ya Bwana pamoja, lakini hata hivyo tuko pale, ukiwa pale nyumbani, shiriki pamoja nasi ibada hii ili tuweze kuendelea. Asubuhi ya leo nataka niongee habari ya kuweza kuona uaminifu wa Mungu, experiencing the faithfulness of God. Mungu ni mwaminifu sana, na hata katikati ya Pasaka hii Mungu ni mwaminifu sana. Tunapokuwa wakati wa Pasaka tunakumbuka na tunakumbushwa sana uaminifu wa Mungu. Katika somo letu tutapata wa kivas, neno la mwongozo katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya ya 3. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na aya yake ya 3. Tutasoma neno la Mungu alafu tutaendelea. Karibuni sana nyote, tusome neno la Mungu katika Wathesalonike 3 mstari wake wa 3. Kuona uaminifu wa Mungu, experiencing the faithfulness of God. Biblia inasema hivi, hii ni maongeo ya Mtume Paulo kwa kanisa la Thesalonike, ni waraka wa pili kwa kanisa la Wathesalonike kutoka kwa Mtume Paulo. Biblia inasema maneno yafuatayo ya kwamba lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Narudia, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Paulo alikuwa anawatia moyo wapendwa wa kanisa la Thesalonike, akiwasihi kwamba waweze kuwaombea, waombee mitume, waweze kupeleka Injili. Na asubuhi hii nimekuja pia kwako kukuambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Na tunapoongea habari ya uaminifu wa Mungu, nataka nitaje maneno machache muhimu sana. Kwa mfano, ni nini maana ya neno uaminifu wa Mungu ama uaminifu? Uaminifu inamaanisha ya kwamba kutegemewa, to be reliable, kutegemewa. Pia inamaanisha kuwa unapotegemewa kuwa thabiti, steadfast, kuwa thabiti. Unapotegemewa pia uko thabiti, you are reliable, you are steadfast. Na pia wewe hausongi, hausongeshwi, you are unwavering. Wewe unakaa thabiti pale, hausongeshwi, hausukumwi, unatulia na kutegemewa kabisa. Huo ni uaminifu. That is faithfulness, being reliable, being steadfast and being unwavering. Na hii ni kati ya tabia moja ya Mungu. This is one of the attributes of God, that God is unwavering, God is steadfast and God is reliable. Na tunapokuwa leo katika ibada ya Pasaka, nataka tu nikuelekeze katika uaminifu wa Mungu, ya kwamba katika uaminifu wake na kutia changamoto ya kwamba yeye Mungu katikati ya hali zote, katika hali zote yeye anabaki kuwa Mungu, hawezi badilika, yeye si kigeugeu, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anategemewa. Yeye ni ngome, yeye ni msingi, yeye ni thabiti, yeye ni imara kabisa, asongeshwi kabisa.
Na hivyo basi, ninapoendelea kuwaelekeza habari ya uaminifu wa Mungu, kuna mambo machache ambayo nitataja ili tuweze kushika kabisa habari ya uaminifu wa Mungu, so that we may understand about the faithfulness of God, about the faithfulness of God. Uaminifu wa Mungu hivyo basi, kama vile tumeona that it is to be reliable, it is to be steadfast and it is to be unwavering. Hiyo ni maana ya uaminifu. Na pia katika uaminifu ule kuna mambo kadha ya kwamba ili mtu wa Mungu aweze kufurahia uaminifu wa Mungu na aweze kuona uaminifu wa Mungu, ni lazima pia yeye mwenyewe aamue afanye msimamo mzuri na kuwe na mwenendo safi, awe katika safari na Mungu, awe na udhabiti katika imani kwa Mungu siku zote. Faithfulness ama uaminifu wa Mungu udhihirishwa kwa yeye yule ambaye pia ana msimamo thabiti kwa Mungu, ana msimamo safi kwa Mungu, ana msimamo usio pia tikizwa kwa Mungu. You must walk a consistent walk with God. Safari ambayo pia ni safari ambayo imemaanisha na ni safari ambayo inaendelea, ni safari ambayo ni thabiti. Consistent walk with God. Kutembea pamoja na Mungu wakati wote, siku zote, majira yote, nyakati zote, katika jina la Yesu. Consistent walk with God draws ama inavutia uaminifu wa Mungu. Unapotembea na yeye siku zote, majira yote, kuwe kuna majanga, kuwe kuna mazuri, kuwe kuna mabaya, amua kutembea pamoja na Mungu. Decide to walk the walk with God. Amua kutembea pamoja na Mungu. Na unapotembea pamoja na Mungu katika hali ya usawia, usiye kuwa kigeugeu, usiye kuwa kando hii na kando ile nyingine, unapotembea na Mungu hivyo, yeye pia atadhihirisha uaminifu wako kwake, wewe ambaye umeweka tumaini kwa Mungu. Kuna mambo matatu muhimu kabla sijataja na kuingia katika kabisa kuzama katika ule uaminifu wa Mungu, ya kwamba mambo matatu kuhusu uaminifu wa Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba yeye Mungu hufanya yale ambayo ameahidi. He performs what he promises. Yeye anapoahidi jambo, yeye hutekeleza. Yeye hutekeleza mambo ambayo anaahidi. Anapoahidi, yeye si muongo. He fulfills and he performs what he promises. Hiyo ni uaminifu wa Mungu, ya kwamba yeye anafanya, anatekeleza mambo ambayo anaahidi. Na Mungu sana, yeye ni mwaminifu, ana tabia ya uaminifu. That is, I have said, it is the attribute of God. Faithfulness is the attribute of God. Uaminifu ni tabia ya Mungu tu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa kweli, yeye ni wa haki, ni tabia yake, ni tabia yake. Kwa hivyo tunapoongea uaminifu wa Mungu, hiyo ndiyo tabia yake. It's one of his attributes. Na kwamba anapoahidi jambo lolote lile, yeye hutekeleza, yeye hufanya, yeye huleta na kuhakikisha ya kwamba ametimiza jambo lile katika jina la Yesu. Maana uaminifu wake haimruhusu kufanya yoyote ambayo ni ya kinyume. Na anapoahidi, yeye hutimiza neno lake. Alitimiza kwa Abraham, alimwambia Ibrahimu, alimwambia kwanza Nuhu ya kwamba ukitengeneza safina nitakuokoa. Watu wakamkejeli sana Nuhu, lakini baada ya kukamilisha kujenga lile safina, hakika baada ya gharika ama gharika ilipokuja, Nuhu aliokolewa. Na Mungu alichunguza, akaangalia ahadi yake, akaangalia Nuhu amekuwa mwaminifu sana kuyatenda na kuyatekeleza yale ambayo alimwamuru. Na Mungu akawa mwaminifu na akamuokoa Nuhu kutokana na ile gharika. Ni mwaminifu sana. He really fulfills what he promises. Lingine ni kwamba akamwahidi Ibrahimu, akamwambia Ibrahim, utakuwa baba wa mataifa. At that time Abrahamu hakuwa kabisa na mtoto, alikuwa katika umri ya uzeeni sana, amezeeka sana, mke wake amezeeka. Waingereza wanasema she was past age, alikuwa amepita ule umri wa kuweza kuzaa watoto. Lakini Mungu akamwahidi Abrahamu ya kwamba Ibrahimu, mimi nitakubariki, nitakujalia, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota wa angani na mchanga wa bahari. Abraham angeelewa at that time, lakini akajua tu Mungu ni mwaminifu. Alijua tu na akatulia, na baadaye Sara akampatia mbinu mbadala.
Lakini Abrahamu akaendelea baada ya yule mtoto kuzaliwa na yule mjakazi, baadaye kijana wa ahadi Isaka akazaliwa. Though it took some time, ijapokuwa ilichukua muda, lakini Mungu alikuwa mwaminifu, alitimiza neno lake, alionyesha uaminifu wake kwa Ibrahimu ambaye ni mtumishi wake. Pia alimwahidi Musa ya kwamba nitawaokoa kutoka kwa nchi ya utumwa, nchi ya mateso, nchi ya kugandamizwa sana. Naye Musa alipofika kwa watu wake, taifa la Israeli, hawangemuelewa kabisa sana, maana msimu ule ulikuwa ni msimu mzito sana, msimu kali sana, mambo yalikuwa mazito mengi. Lakini Musa akaendelea kumwamini Mungu ya kwamba atamuokoa. Alipomwendea Farao, Farao akamwambia Musa, haiwezekani jambo lako hilo ambalo unataka wana wa Israeli watembee pamoja nawe, waende katika jangwa kufanya ibada, haiwezekani kabisa. Na katika muda ule wote Musa akang'eng'ana na Farao, akamshawishi Farao mpaka baadaye Mungu akafanya jambo na akamwambia Musa, tengeneza Pasaka. Na unapotengeneza Pasaka nitakuja nipite na mahali milango ambapo miimo itakuwa imepakwa damu ya mwana kondoo, nitapita hapo, malaika wa mauti atapita, nani mtaponea, nami pia nitawapiga wasaliwa wa kwanza wote wa Wamisri, wa wanyama, wa binadamu na wote wazaliwa wa kwanza. Na hivyo ndivyo Musa akauona uaminifu wa Mungu. Baada ya pigo hile, Farao akawaambia wana wa Israeli, akamwita Musa, akamwita na ndugu yake, akawaambia, tafadhali ondokeni sasa, wewe pamoja na watu wako pamoja na watoto wenu, mwende mfanye ibada katika jangwa kama mlivyoambiwa na Mungu wenu. Nendeni sasa, ondokeni. The Lord was faithful to Moses. Na alipofika kwenye bahari ya Shamu wakapata changamoto, na wale wa Misri walikuwa wamewafuatilia sana, na wakaona hapa ndipo tutawamalizia, maana hawakuwa na vyombo vya kutumia kufuga ile bahari ya Shamu. Lakini uaminifu wa Mungu pia ukadhihirishwa katika bahari ya Shamu. Alipomwomba Mungu yule Musa, Mungu akajidhihirisha, akamwambia Musa, chukua hilo fimbo, nyosha fimbo yako kwenye bahari, nayo itakuweko njia. And exactly hivyo ndivyo ilikuwa, na pakapatikana njia mahali pale, na watu wakaenda vizuri, wakavuka ng'ambo ya pili, na Mungu akaangamiza adui. Aliahidi Waisraeli, aliahidi watu wengi sana, na Mungu akawa mwaminifu kwamba kile alichoahidi alitimiza. Ni Mungu mwaminifu sana. He is such a faithful God that whatever he promises, he fulfills. Number two, that God is true to himself. Mungu yeye ni wa kweli. Ni wa kweli kwamba hata kwake mwenyewe yeye ni wa kweli. God is true to himself. Yeye Mungu hawezi jidanganya, na hivyo inamaanisha pia ya kwamba nasi vile Mungu hawezi jidanganya, hawezi tudanganya kama watoto wake. Akisema atafanya, atafanya, because he is true to himself. Yeye ni wa kweli kwake. Anayosema ni kweli, anajua moyoni mwake, anajijua ya kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Na katika ule ukweli ule wa Mungu ni kwamba tunapomtumainia pia itakuja kweli kwetu kwamba yeye ambaye ni mwaminifu, yeye ambaye ni wa kweli, yale ambayo anasema pia ni kweli kwetu katika jina la Yesu. Jambo la tatu katika hayo ni kwamba Mungu hutokea, Mungu uja kabisa kwa njia ya ustadi na kwa njia ya nguvu sana kwa wale wanaomtumainia. God comes strong to those who trust in him. God comes strong to those who trust in him. Tunapomtumainia Mungu, tunapomngojea, tunapomsubiri, yeye uja na yeye ujitokeza, yeye ujitokeza mwenye nguvu, yeye ujitokeza mwenye uwezo. Tunapoendelea kumngojea katika jina la Yesu. He comes strong to those who trust him. Yeye hujitokeza, he comes strong. Yeye uja, yeye hujidhihirisha kwa wale wote ambao wanamtumaini. Today I challenge us tumtumaini Mungu, maana yeye atajitokeza kwa uwezo mkubwa sana, kwa uwepo mkubwa sana, na yeye ni thabiti. He is a strong God. We call him Almighty God. He is so strong. He is more than strong. Maneno pia hayawezi kuyaweka vizuri ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu kabisa. He is so strong that words cannot even explain his strength. He is almighty.
When we commit our souls to him as with that trust, kwa ile tumaini kabisa, tunapoiachilia mioyo yetu kwake kwa matumaini ya ajabu kabisa, tukimtumaini, atatuachilia, atatutokezea, atakuja wakati tunamhitaji, atajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu wa nguvu sana na ni Mungu wa uwezo sana. Kama waaminio na kama hata tusioamini, nina wachangamoto leo hivi ya kwamba kila mmoja anahitaji kumtumaini Mungu. All of us need to put our trust in God. Tunapomtumaini Mungu, tuweke imani yetu kwa Mungu, tutazame na tungojee, tutembee tukifanya kazi hata kupita kwenye giza. Let us walk and walk. Let us walk and walk in him. Tutembee na tufanye kazi katika yeye ambaye ni mwaminifu sana, ambaye yeye achoki na sisi, ambaye yeye achoki pamoja na hali zetu. Tunapopita kwenye giza, tunapopita kwenye majanga, yeye ni mwaminifu sana, yeye atatuokoa. Yeye ni mwamba wa wokovu ya wote ambao wamemtumaini. He is the rock of our salvation. Ni mwamba wa wokovu wetu. That is our God. He is so faithful and he is the rock of our salvation. I challenge us today to put our trust in God, for he is faithful and his faithfulness endures forever and ever. Daudi anasema uaminifu wa Mungu unakaa na unadumu milele na milele. I challenge us today that we put our trust in God so that we may experience his faithfulness in Jesus' name. Hallelujah. We clearly understand the faithfulness of God during the times of turmoil. Tutaelewa kabisa uaminifu wa Mungu katikati ya majanga, katikati ya mazito, katikati ya machungu. Ndio hapo tunaelewa uaminifu wa Mungu. Ni vigumu sana kuelewa uaminifu wa Mungu katika ile hali ya kawaida, mambo ni sawa, mambo yanaenda vizuri, hakuna kitu chochote imeenda mrama. Hatuwezi elewa uaminifu wa Mungu, lakini uaminifu wa Mungu tutaujua kabisa, tutauelewa vizuri. We are going to understand clearly the faithfulness of God when we go through darkness, when we go through tough times, when we go through hell, and God takes us through it. Then that when we shall say, we shall stand and confess and say, surely we have seen the faithfulness of God. I was in darkness and he came through for me. He became the light. Akawa nuru kwa ajili yangu nilipokuwa kwenye giza. Na wachangamoto leo hii, ili tuweze kumwona Mungu unapopitia majanga, unapopitia mazito, hata wakati huu wa Pasaka, ninakuchangamoto, tumaini katika uaminifu wa Mungu. Utaona uaminifu wake. Unapomwamini Mungu, yeye utaona uaminifu wake. Put your trust in him. Na uaminifu wa Mungu, narudia, huonekana sana wakati wa mapigo, wakati wa machungu, wakati wa giza nzito sana. Yeye uaminifu wake huonekana katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya Kristo Yesu ni mfano mzuri sana kwetu sisi, ya kwamba yeye alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100% pia. 100% God and 100% man. Akaja ili atuonyeshe njia ya uzima, na kwamba yeye ambaye atamwamini, yeye ambaye atamtumaini, ataona uaminifu wake katika maisha yake. Na wachangamoto siku hii ya Pasaka ya kwamba uaminifu wa Mungu itadhihirishwa kwenu. Tumtumaini yeye, ngojea yeye, ili uaminifu wake uweze kudhihirika katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi ya mikono yako. At such a time, business is going down. At such a time, family life needs and all these and the other ones, academics, everything seems to go wayward. But be strong and trust in God. He will come through for you. You will see his faithfulness even at such a time. Utaona uaminifu wake hata kwa msimu na majira kama haya katika jina la Yesu. Nataka nikupeleke kidogo katika maisha ya Kristo Yesu ili uone uaminifu wa Mungu kabisa in the life of Christ. In the life of Christ himself, tutaona uaminifu wa Mungu. In Luke chapter number 2 and verse number 54, the Bible says, katika Luka 2 aya 54, Biblia inasema huyu Yesu mwana wa Mungu, yeye Yesu akazidi akaendelea katika hekima na katika kimo, akampendeza Mungu na wanadamu. I like that. That is the first stages of Jesus Christ. Awamu ya mwanzo ya Yesu Kristo, akakua, akazidi, akapendeza Mungu pamoja na wanadamu, akawa pia na hekima. He grew up.
Akamvutia Mungu sana kama mwana wake, na akavutia wanadamu, akawapendeza, akaswim kwa favor. This is what I say, he used na alifurahia sana na akaogelea katika neema ya Mungu. That is the first scenario of the life of Jesus Christ. Alifurahia sana wema wa Mungu, alifurahia sana the grace of God, fadhili za Mungu, neema ya Mungu. Akaogelea kwa neema, akampendeza baba yake, akampendeza wanadamu, akapendeza, akakuwa katika kimo, na pia akawa kijana wa hekima sana. That was on his initial stages. Pia na sisi katika maisha yetu, our journey as Christians, our initial stages of faith inavutianga sana. Watu wetu wanatupongeza, watu wetu wanatuambia pongezi sana. We are being encouraged. Ukiomba Mungu yuko karibu sana, anajibu mara moja. You pray simple prayer and God answers prayer. You swim in grace when you are a spiritual infant. Ukiwa mtoto wa kiroho, ukiomba Mungu anajibu, ukiomba ni kama Mungu anasikia, Mungu yuko karibu kidogo. And as you grow, Mungu anakupatia nafasi uweze kujua ya kwamba sio tu katika mema ya kwamba yeye huonekana, pia katika machungu yeye huonekana. The second scenario of Jesus Christ from Luke chapter number 2, we go to Luke chapter number 4. He goes to his own city. Anaenda kwa mji wake, mji ambapo amelelewa, mji wa Nazarethi, katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 14 na 30 hadi 30. Biblia inasema ya kwamba Yesu akateremka akaenda Nazarethi, akaenda mji wake ambapo alilelewa, penye kuna marafiki, marafiki walilelewa pamoja naye, watu walikulia pamoja naye, mji wake kabisa wa nyumbani, his home city. Yesu alipofika pale, the first thing at this time as he was continuing to grow, alipoendelea kukua sasa, yeye akapata one, ya kwamba akapata rejection, akakataliwa kwa mji wake mwenyewe, akakataliwa kwa mji wake mwenyewe, the Son of God himself, yeye kwa mji wake, kwa watu wake akakataliwa. The point of rejection comes in life. Unapoendelea kumwamini Mungu, unapoendelea kumngoja Mungu katika ile infant stage, utaomba na utasikia Mungu yuko hapa kabisa. God is so real. Mungu ni mwaminifu. Hapa unaimba shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, unaimba nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. But at stage number 2, ni kwamba hapo sasa unaanza kudevelop muscles. Chapter number 4, unaona Yesu anachukua the scroll, anachukua kile kitabu, anachukua kitabu na anasiza upon me. Roho wa Bwana wake waliposikia ya kwamba roho ya Bwana yuko juu yake, aliposhuhudia who he was at that time, watu wakamgeukia. Brother, my sister, you won't understand the faithfulness of God until you confess the goodness of God in your life. Mpaka utakaposhuhudia vile Mungu amekutendea. Yesu aliposhuhudia ya kwamba roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta nihubiri habari njema. Oh, I tell you, my brother, my sister, when that time comes, you will understand. Kumbe si wale wanaonishangilia wote wananipenda sana na wananishangilia kwa wema. Wengine wanakushangilia because haujaguza maisha yao, haujaguza chochote chao, haujaguza chochote ambacho haifai katika maisha yao ili wakugeuke. At this point watu wanamgeuka Yesu kwa sababu amenena mambo mazito ambayo inaguza wale watu ambao ni wa ule mji. Anatoa ushuhuda, na baada ya ule ushuhuda ni kwamba wale watu wakasikia ubaya sana, wakasikia uchungu sana, and he was rejected. In verse number 28, 29 and 30, watu wake mwenyewe wakamchukua to a cliff, mahali ambapo palikuwa na mteremko, downtown pale chini, ili waweze kumrusha, waweze kumuua. Na watu ambao walimshangilia, wengine walimwambia you are our friend, wengine walimwambia Yesu wewe, till you speak it out, you share out, you won't understand even who is your right friend. Na wachangamoto hivi, at this time walipotaka kumuua Yesu, Wakamshika, wakampeleka mahali pa mteremko, mahali pa a cliff, down the hill, mahali pa chini sana, palipo na mteremko mkubwa sana, wakamshika kumrusha ili wamuue. Walikuwa na nia ya kumuua Yesu. But I thank God for his faithfulness. Uaminifu wa Mungu ukadhihirika. Jesus experienced the faithfulness of God. The mob was so much. The mob, the crowd was so many. They were saying, "Kill him, kill him. How dare he speak such things? How dare he say that the Spirit of God is upon me?" But the Lord says, and he came through for Jesus Christ. He saw what God was, he saw what Jesus was going through. He saw what his son was about to go through, and he came for him. He came for his rescue because the time of death was not yet around. Wakati wa kifo cha Yesu haikuwa imekaribia. Uaminifu wa Mungu ukashuka. Alisema ya kwamba mpaka msalaba ili abebe dhambi zetu msalabani. Na ule wakati haukuwa umefika wakati wa kifo cha Yesu. I speak to you today, vile Yesu alivyokujiwa na Mungu na akaponyoka akapita miongoni mwao. Wacha uaminifu wa Mungu ionekane kwa hali yako mchana wa leo, siku hii ya Pasaka. May the faithfulness of God be manifested in your life. I don't know what you are going through, but I'm speaking to you in the name of Jesus Christ. Whichever situation you are in, may the faithfulness of God be manifested. May you experience the faithfulness of God. May God take you through the situation you are in, in the name of Jesus Christ. Sijui kikundi gani, sijui umati gani wamekuchukua, sijui hali gani imekubeba na wanataka kusherehekea mwisho wako before time. I assure you, before your time comes, you are not going to be harmed. Hakuna madhara yeyote. Mungu ataingilia kati hali yako, vile aliingilia kati hali ya Yesu walipokuwa wamemchukua wanataka kumrusha ili afe. Mungu na uaminifu wake ukadhihirika. I challenge us today that whatever thing you are going through, God is faithful. He will come for you. You will experience his faithfulness in Jesus' name. Atakuonekania mpendwa, usife moyo. Mungu ni mwaminifu sana. In that part, uaminifu wa Mungu ukadhihirishwa. It was not the time for the death of Jesus Christ. I challenge you today. It is not the time for your business to die. It is not the time for you to perish. No. No premature death. No downgoing of your business. Because God is faithful. He will fulfill his promise in your life. Atatimiza ahadi yako. Na before the time of God comes, hakuna chenye adui atakufanya. Fear not the enemy. Hakuna kitu shetani atafanya kabla wakati wake. Kabla wakati wa Mungu, yeye ataingilia kati na atakuokoa, atakukomboa katika jina la Yesu. I challenge us today. You, like Jesus Christ went through the mob that they wanted to kill him before the cross, God intervened and his faithfulness was manifested, and Jesus experienced the faithfulness of God. I challenge you even today, wacha neema ya Mungu na wacha uaminifu wa Mungu idhihirike maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. I challenge you to be strong. I challenge you to cheer up. You won't die before time in Jesus' name. Jambo lingine, jambo la tatu ni kwamba Yesu mwana wa Mungu, yeye pia alidhihakiwa. You remember the three scenarios of Jesus Christ of mockery. Yeye alidhihakiwa wakati alikuwa anajaribiwa. When he was being tried, where during his trial he was mocked. Alidhihakiwa sana. Akaambiwa, "Hail you King of the Jews." Alifanyiwa kejeli sana, alikejeliwa sana, akatukanwa, akadhalilishwa sana. Jambo la pili pia akadhalilishwa pale Pontio Pilato alipokuwa ameamua kesi yake. Mbele ya Pontio Pilato akadhalilishwa. Pale msalabani pia, na wale wezi walioangikwa msalabani pamoja naye, mmoja wa wale wezi wakamdhalilisha Yesu. You can imagine at the trial of Jesus Christ, askari wakamfunga macho, wakamchapa mijeledi, wakamchapa fimbo, wakamchapa kofi. Before that they slapped him and they spat on him, wakamtemea mate na wakamuuliza, "Nabii, tabiri ni nani amekuchapa kofi? Na pia utabiri ni nani atakuchapa kofi next? Who will slap you next? Who has slapped you now and who will slap you next?" You can imagine, my brother, my sister, You are going through such, and you are a believer. You are a child of God. You confess Jesus, and you are going through such. And people think like those people who have surrounded you will think like it is the end of you. Watafikiria mwisho wako umefika. No, mwisho wako haujafika. Hata wanapokukejeli, wanapokudhihaki, wanapokudunisha, yeye Mungu tu anabaki kuwa mwaminifu. Hata katikati ya kejeli, katikati ya kutoeleweka, yeye Mungu ni mwaminifu. I see people mocking the church. I see people mocking the pastors. I have no issue with them. I love you guys. And you see people say, mapasta watakula nini sasa? Wamezoea sadaka. We are not living because of offering. We live because Jesus is alive in us. Hallelujah. I'm speaking to you in the name of Jesus Christ. Bible says, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. I challenge us Kenyans, I challenge us the world, that let us not mock. But in the course of mockery, we are moving on. We know that Jesus will come through for us. The faithfulness of God will be manifested in Jesus' name. I love you so much. And I'm speaking that. I have seen people speak and write things in the social media. As your pastor, send your paybill number that you may send your offerings. Oh, I love you too. And God will see you through. And God will give you some revelation and some understanding in Jesus' name. Jesus was during trial, akakejeliwa. Tabiri. Nani amekuchapa kofi? Tabiri. Nani atakuchapa kofi next? At the time of mockery, stand strong. Don't give up. The Lord is faithful. And his faithfulness, even at the time of mockery, when they think that it is over, when they think that it is done, when they think that the church is over, when they think that everything is finished with us, it is not yet over. It is the beginning of another new start in Jesus' name. Jipe moyo mpendwa, wakati mwingine umekejeliwa, wamekuambia wapi Mungu wako? Umesema una Mungu, wapi Mungu wako? Umesema una Mwokozi, wapi Mwokozi wako? Relax, the Lord will show up for you in Jesus' name. Yeye Yesu pia, yule mwizi akamwambia Yesu katika msalaba, akamwambia Yesu, tulikuwa na ushuhuda wako, tulikujua sana, uliokoa watu wengi sana, mbona hauwezi kujiokoa at such a time? Mwizi wa pili akamjibu, akamwambia yule mwizi mwenzake, jamaa, sisi tumeiba, sisi tuko hapa because of our own doing, tumefanya makosa, tumekosea Mungu na tumekosea wanadamu. Yeye akamwambia Yesu, leo hii naomba tu. Yeye akamwambia Yesu, utakapofika paradiso nikumbuke mimi, nikumbuke mimi. Na Yesu akamwambia, leo hii paradiso tutakuwa pamoja na wewe. I challenge you, even at the time of mockery, you can release life. Unaweza nena maisha. Something good will come hata wakati unakejeliwa katika jina la Yesu. Oh, praise God. I challenge you to be strong when you are going through trials, when you are going through temptations, when you are going through painful moments. Be strong. Our God is faithful. When you are sick in hospital, you don't know when you will be all right. When you are suffering from cancer, na uko na habari ya kwamba kuna mtu amewahi kufa na saratani, jipe moyo, Mungu atajidhihirisha kwako. Yeye pia pamoja na kuna watu ya kwamba kuna watu wamekufa na saratani, kutokana na saratani na makali ya saratani, pamoja na hiyo ni kwamba pia Yesu ameponya watu wa saratani, waliougua saratani kwa jina la Yesu. Cheer up my brother, jipe moyo ya kwamba katikati ya machungu unayopitia, katikati ya mazito unayopitia, jipe moyo. Yeye Mungu ni mwaminifu sana, atajitokeza watu washangae. The last scenario of Jesus Christ is Luke chapter number 24. Tunapofika katika Luka sura ya 24, Biblia inasema maneno yafuatayo. Maneno yafuatayo, Yesu yeye mwenyewe akachukuliwa, akafikishwa msalabani, yeye mwenyewe akafikishwa msalabani. And there is something that happens. Napenda maneno yafuatayo ya Yesu, ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyokuweko tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa, samahani, limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu, wakainama kifudifudi hata nchi. Hao waliwaambia, Hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? I like this. Jesus conquered the death. Uaminifu wa Mungu ukadhihirika. Walipomweka msalabani, walisherehekea sana, lakini palipokuwa na giza kwa masaa matatu, hofu ikawaingia kwa kiasi, na yule mtu aliyemchukua Yesu akamzika. Wakaona kwamba imekuwa mwisho, wakaweka askari kwa kaburi lake, wakalinda kaburi lake sana kwa ustadi sana. Lakini Kristo siku ya tatu alifufuka, na alipofufuka wanafunzi wake kina Maria Magdalene wakateremka kaburini na manukato na mafuta ya kupaka mfu, ili kwamba mwili wake usioze usiharibike haraka. Walipoteremka kwenye kaburi ya Yesu wakakuta kwamba hayumo kaburini, ametoka. Malaika akawatokea na nguo zimemetameta, na wakatoa ushuhuda ya kwamba kina mama, enyi watu, mbona mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Kati ya wafu Yesu hayumo hapa, amefufuka. Brethren, I challenge us today. Jesus experienced the faithfulness of his son, of his Father Jesus Christ. He experienced the faithfulness of God the Father. Mpaka mwisho alipokuwa shamba la Getsemane, akalia sana, akalia sana, lakini Mungu baadaye akampa nguvu, akamwezesha kukabiliana na msalaba, akaangikwa msalabani, akafa msalabani, na baadaye akatoka, akashinda msalaba, akashinda kifo na akashinda mauti, akatoka akiwa mshindi mkubwa sana. Hata leo hii siku ya Pasaka tunaposherehekea Easter, ninaomba uaminifu wa Mungu udhihirike kwa maisha yako. I believe that the faithfulness of God you will be manifested in you and you will experience his faithfulness in Jesus' name. May he see you through. May he fight your battles in the name of Jesus Christ. May he come through for you even at such a time in the name of Jesus Christ. He came through for Jesus Christ. He will come through for us. He is a faithful God, and his faithfulness endures forever and ever in Jesus' name. Nina wachangamoto. Uaminifu wa Mungu ni wa kweli. Utauona uaminifu wa Mungu ukitulia kwake, ukitulia miguuni pake, ukitulia kwa miguu ya Yesu, yeye atadhihirisha uaminifu wake katika jina la Yesu. Nina wachangamoto siku hii ya Pasaka, vile Kristo aliposhindaniwa na uaminifu wa Baba Mungu, pia na wewe utashindaniwa na uaminifu wa Baba yetu Jehova katika jina la Yesu. Yale unapitia, amini tu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. He will see you through. I want to speak. I want to encourage the sick. You will go through that sickness. You will overcome that sickness in Jesus' name. I want to challenge those who are going through challenges in their marriages. I want to challenge you. I want to encourage you. Cheer up. Don't give in. Don't throw in the towel. Be strong. God is faithful. He will see you through. Tumeona uaminifu wa Mungu katika mambo mengi. Labda uko chini sana leo, Mungu atakuonekania. Our God is a faithful God. Mungu wetu ni mwaminifu. Utauona uaminifu wake. Endelea kumsubiri, endelea kumngojea katika jina la Yesu. Ninawaombea asubuhi ya leo ya kwamba uaminifu wa Mungu idhihirike katika maisha yenu. I want to pray with you. Nataka niombe pamoja nanyi na niwatie moyo ya kwamba uaminifu wa Mungu utaonekana. You will experience the faithfulness of God. Do not fear. Do not be worried. Do not be scared. Be strong. The faithfulness of God will be manifested in your life, and you will experience the great move of God in you in Jesus' name. God loves you. Jesus loves you. The Spirit of God loves you. So cheer up, be strong as we pray together today. I want to pray for you. You are sick in that hospital bed. You are sick at home. You don't know what will happen next. I assure you, may the faithfulness of God be manifested. May you experience the faithfulness of God in Jesus' name. He calls himself Jehovah Rapha, God our healer. He can heal you even today in Jesus' name. Just believe you are not born again. Umezama katika dhambi, umezama katika makosa na ujui utaokoka vipi. Ninakuhakikishia, sio shida yako ujue vile utaokoka. Wewe tu ni kuamini, naye Yesu atakuokoa, atakusamea, atakuweka huru kwa jina la Yesu. Na kutia moyo tu mpendwa, kwamba Mungu ni mwaminifu katika Kristo Yesu atakuonekania. Ninataka tuombe pamoja na wewe. Kwanza, kama ungependa kumwamini Yesu, Unazama kwa dhambi, wewe umekwama, ujui utafanya nini ili uokoke. Utafanya hivi tu hivi. Kama unataka kumwamini Yesu, tarudia maombi haya, naye Yesu ni mwaminifu sana, atakuokoa. Sema, Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Najua wewe ni mwingi wa rehema, uniokoe leo, nihurumie na uniweke huru. Kwa jina la Yesu Kristo nimeamini na kuomba, amen. With that prayer you are now saved. Umeokoka, na Mungu akutie nguvu. Endelea kuamini Yesu, endelea kuomba nyumbani, endelea kusoma Biblia katika jina la Yesu. For those of us who have needs, I want to challenge us. I'm seeing our brethren are watching us from all over the places. Thank you so much. For those who have got needs, naona ndugu yetu ako Thika, umeambiwa utulie pale, tulia ndugu. God will see you through. I can see Kipkembo, you are there. I can see you guys. I can see Rono, you are there. Unatulia. I can see you, Moses Mwangi, you are there. God bless you. I can see you, Daniel Stepto. I can see you people. I can see you guys. Whichever need you have, we are going to pray by faith because God is faithful. Hatuhitaji kuwa pamoja ili Mungu adhihirike. Popote ulipo, yeye Mungu anakufikia. I want us to pray in Jesus' name. Baba Mungu, asante kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amesikiza neno lako. Ninaomba uaminifu wako udhihirike katika maisha yake. May they experience your faithfulness now. Chochote ambacho wanapitia, magumu ambayo wanapitia, machungu ambayo wanapitia, makali ambayo wanapitia, ninatangaza fadhili zako na nguvu ya uaminifu wako idhihirike katika maisha yao. Waone uaminifu wako sasa hivi, wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Wenye mahitaji mbalimbali kutana nayo katika jina la Yesu. Mungu waonekanie, wapiganie. Tunaombea wapenzi wetu ambao wako katika hospitali, ambao wanaugua virusi vya COVID-19. Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kwa mapigo ya Yesu tumepona. Tunatangaza afya juu ya mwili wao, na wale wote pia walio hospitalini tunatangaza afya juu yao, na wagonjwa wote tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Asante Baba Mungu, bariki kanisa lako hata wakati huu wanapokuwa manyumbani. Bariki wazee, bariki wamama, bariki vijana, bariki taifa letu la Kenya, bariki Afrika, bariki dunia mzima, na neema yako idhihirike. Uaminifu wako Bwana uonekane wakati huu. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba, amen. The Lord bless you so much. Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunakupenda sana. We love you. We shall be there to share the word of God for the time that God will give us. Na Mungu awatie nguvu Makto. God bless you so much. Asante sana ndugu Makto. Kenfree, please, Mungu akubariki sana. Bilton J. Cherotich, Mungu akubariki. Makto, God bless you so much. Kimunjos Abraham, God bless you so much. We are seeing you. Thank you for being with us. Thank you. Thank you for fellowshipping with us. Thank you, guys. We love you so much. Thank you, everybody. Thank you. Thank you so much. Today also being my birthday, I want to thank you also for the happy birthday wishes, for the birthday wishes. Kipsoken Nochi, please, thank you so much. Cheruiyot Pogoria, God bless you so much. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. Elita Kiptanui, thank you for watching. Moses Akeno, thank you for watching. Cheruiyot Bogoria, again, thank you for watching. Thank you. Thank you, guys. Mureithi Waaba, thank you. Thank you. Thank you for being there. Thank you. Thanks for your comments. Thank you. Thank you for your compliments. Bororin Ngetich, thank you so much. God bless you so much. Thank you. You're watching from Nakuru. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Amy, please. God bless you, Emma. Thank you. Thank you so much. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord do you good. Thank you so much. Thank you for your time. Tanui, please. Thank you so much. God bless you, Purity. God bless you so much. All of us. God bless you. God bless you. This is nice. This is nice. Oh, brethren, God bless you. Thank you. Kigen, God bless you, Joshua. God bless you so much. The Lord be with you. The Lord bless you. Be strong at home. Keep reading the word of God. Keep praying in Jesus' name. We have some few announcements that we are praying and fasting from Wednesday, Thursday, and Friday. So if you can, please join us in prayer and fasting on Wednesday, this Wednesday, this coming Wednesday, on Thursday and on Friday. Please, if you can, join us, pray. We are praying as a church. Irene, please, thank you from Nairobi. Thank you so much. Winnie Kimoi, thank you so much. Thank you, Winnie. Ben Kibe, thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Ben Tagi, God bless you, Ben. God bless you. Elijah Kiptui, God bless you so much. God bless you. God bless you. We are praying on Wednesday. We are praying on Thursday. We are praying on Friday. We are praying for our nation. We are praying for those who are suffering from COVID-19. And the Lord be with you. Elijah Kiptui, God bless you so much. Chemtai Gladys, God bless you so much. Cheruiyot Mesha, God bless you so much. God bless you. God bless you so much, Mesha. Thank you for watching. Thank you for being there with us. Thank you, thank you, thank you. The Lord be with you, people. The Lord be with you. Thank you for the awesome support. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you for being in the service. Thank you, thank you, thank you. The Lord be with you. It's nice. Lechuta David, God bless you so much. God bless you. God bless you. Purity, God bless you so much. Tanui, God bless you, as I've said. Thank you so much. Gidi, thank you so much. Konga, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Wairimu, God bless you so much. Mary, God bless you, Mary. Thank you so much. Thank you, Mary. Thank you for watching. Thank you for being there. I'm just speaking in an empty church, but thank you so much. Mwalimu Kimuge, I have a great church service here with us. Thank you so much. God bless you, Mwalimu Kimuge. The Lord be with you. The Lord be with you. The Lord do you good. Thank you, guys. Thank you, brethren. This is awesome. This is awesome. This is loving. Thank you so much. Thank you. Oh, John Karuhuyu. Thank you so much. Thank you so much, John. Indeed, his faithfulness endures forever. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, John. Thank you so much. Oh, Kibet Ezron, you are watching us also. Thank you so much. Thank you, Ezron. The Lord be with you. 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 Thank you so much, brethren. Now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Shalom. Have a blessed week, successful week, full of God's grace in Jesus' name. I can see you, Kurgat, again. Thank you so much. Oh, thank you so, so much. Great, great, brethren. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, Cosmas, I can see you. Will, thank you. Have a blessed week. Thank you. Thank you. Thank you so much. The Lord be with you.
COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19.